Feel bigger when I am closer to it. I'm standing on sinking sand. I must go to the mountain top on a great banister. Things are much clearer up there, and the world feels so far away. The world and its things feel bigger when I am closer to it. I'm standing on sinking sand. I must go to the mountain top on a great banister. Things are much clearer up there, and the world feels so far away. I can hear my Father calling, drawing me closer to my position, my predestination pulls me. Not I that lives, but Christ in me. Make your decision. Come and go with me. Make your decision. Come and go with me.
I can hear my Father calling, drawing me closer to my position. My predestination pulls me. Not I that lives, but Christ in me. Make your decision. Come and go with me. Make your decision. Come and go with me.
Astronauts see things different. The earth and its things look smaller. Stars are much bigger and brighter when you're standing up there. I must go to the mountain top on a hill called Calvary. Things are much clearer up there, and the world feels so far away.
I can hear my Father calling, drawing me closer to my position. My predestination pulls me. Not I that lives, but Christ in me. Make your decision. Come and go with me.
Tunaongelea kuhusu wingu la kimbinguni. Wingu la kimbinguni ni wingu ambalo lilitokea tarehe 28 mwezi wa pili na mwaka 1963. Tunasema ni wingu la kimbinguni kwa sababu hili ni wingu ambalo pekee lilitokea katika anga ambazo mawingu mengine hawezi kujitengeneza kabisa, na urefu wake ulikuwa ni kama maili 40 kuelekea juu na upana wake ulikuwa ni kama maili 30. Wingu hili la kimbinguni tunasema ni wingu la kimbinguni, limethibitishwa na wanasayansi kabisa ni wingu la kimbinguni kwa sababu asubuhi hiyo au siku hiyo hamna ndege yoyote ambayo ilipita angani ili kuonyesha kwamba kulikuwa labda yale nanilii, labda ule moshi wa ndege ulitengeneza mawingu. Kwa hiyo hili ni wingu la kipekee kabisa na lilipigwa na satellite huko angani na likawekwa katika magazeti makuu mawili ambayo yanafahamika sana, ambayo ni la gazeti la Life na Science Magazine. Wingu hili la kimbinguni sisi ni la maana kwetu. Inawezekana kule wanasayansi wameshasahau kama lilishawahi kuwepo, lakini sisi kwetu hili wingu la kimbinguni lina maana sana kwetu, kwa sababu kama tunavyojua mjumbe wa saa hii ni ndugu William Marion Branham. Huyu nabii wetu aliambiwa aende magharibi, na alipoenda magharibi, kitu cha kwanza alichokiona, aliona ndege wadogo walitengeneza piramidi, wakaja ndege wa pili ambao walikuwa ni kama mfano wa hua, wakatengeneza nao piramidi, ndipo likaja lile wingu la kimbinguni. Ili wingu la kimbinguni lilikuwa ni wale malaika saba akiwemo Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Lilishuka likajitengeneza pale magharibi, na halikujitengeneza tu kabla hata nabii hajafika. Nabii alipofika ndipo lile wingu la kimbinguni lilipojitengeneza. Hivyo ni la maana kwetu kwa sababu hilo wingu la kimbinguni, yani wingu lile la kimbinguni lilipotokea pale, Bwana Yesu Kristo alipoonekana pale, ndipo ufunuo wa mihuri saba ulipotokea kuanzia hapo. Kwa sababu mwanzo mihuri ilikuwa haijafunuliwa, lakini lile wingu lilipotokea ndipo tulipata ufunuo wa mihuri saba. Na lilitokea magharibi, kama tunavyojua lilitokea magharibi kule Tucson, Arizona. Nabii alipoenda kule, malaika wale walienda wakamchukua wakamuingiza ndani ya lile wingu, ndipo akapata ufunuo wa mihuri saba, na alirudi kule alirudi kanisani kwake akiwa na ufunuo kamili juu ya mihuri saba.
Kwa mbawa za tai amenibeba, kwa mbawa za tai. Kwa kuwa sauti haitakiwi. Ameniita huyu Yesu nimtumikie, amenibeba kwa mbawa za tai, amenibeba kwa mbawa za tai, amenibeba kwa mbawa za tai. Tumepewa naye Bwana,